Mwaka jana tumeshinda hali ya ukame ilikuwa inatishia nchi yetu, baa la njaa ambalo linatishia mwaka jana kwa sababu ya ukame. Mwaka jana kwa nini tutashinda? Tumeshinda sehemu mbalimbali za Tanzania. Mvua inanyesha, watu wanalima, mazao ongezeka, shangwe na makofi. Tutashinda, imetimia katika maeneo mbalimbali. Wewe mtu binafsi unaona, kama nchi tunaona, tulikuwa katika hatari ya kutisha juu ya baa la njaa kwa sababu ya ukame. Lakini Mungu alisema tutashinda, katushindia toka Tukuyu mpaka Dar es Salaam. Unaona mazao yanavyopendeza, mazao yanapendeza, tumeshinda. Kwa hiyo hata na mwaka huu, mwaka wa kutajirishwa, baraka za Mungu zinatajirisha, baraka za Mungu zinatajirisha, baraka za Mungu zinatajirisha. Mafundisho haya ni mwanzo na mwendelezo wa yale ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki sana. Ni mwaka wa Mungu kukupa vitu vyote kwa wingi. Mwaka wa Mungu kukupa vitu vyote kwa wingi, uvitumie kwa furaha, uweze kuwa tajiri wa kutenda mema kwa watu wengine. Ni kama unahitaji lolote, tunapoanza mwaka bado Yesu amejaa huruma. Kwa huruma zake hatuangamii. Anakualika, come unto me all ye the labor and the heavy laden, and I'll give you rest. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao, nikulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. He is willing to give you rest out of whatever you're going through. Kama unahitaji lolote, this is God's house of prayer. May you raise up your hand so that we can pray for you. Unaweza kunyosha mkono wako kama unahitaji lolote. Na ni vyema hitaji la kwanza Mungu akuwezeshe hayo uliyofundishwa. Mungu akutajirishe, maana mwaka wa kutajirisha, Mungu asikupite. Mungu asikupite. Nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia kilimo cha pilipili. Mama Mole, Mungu akubariki sana. Jana mtu amekuja nyumbani kwangu wa kwenda kusimamia kilimo cha pilipili. Shangilia kwa makofi. Thank you very much indeed for having listened to these teachings. But if there be any person who hasn't given his or her life to Christ, I appeal to you. There's no way you can accept these teachings except as Christ through his Holy Ghost dwells in you. Kama upo hujaokoka, haya mambo kwako ni upuuzi. Lakini kuhakikishieni watu wa Mungu, ufunuo mwaka huu wa kutisha. Sijawahi pokea ufunuo kuniletea furaha tangu nimekuwa mchungaji wa, kama nilipokea ufunuo huu. Mpaka nikamweleza mke wangu, nimeiona furaha isiyo ya kawaida. Ni mwaka wewe kwenda kutajirishwa. Mito ya baraka is coming to fulfillment. Ahadi ya Mungu ya mito ya baraka inaenda kutimizwa, inaenda kutimizwa, inaenda kutimizwa. Shika ya mafundisho ukayaishi. Kama hujaokoka nikualike kwa Yesu Kristo, maana ukishabarikiwa ndio ubarikiwa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ukishaokoka unahitaji lolote, mwalimu, naomba tuongoze kuombea mahitaji mwanzo wa mwaka, Jumapili ya pili. Nataka tuone namna ambavyo Mungu anakutana mahitaji yetu. Naomba tuongoze kuomba mahitaji ya washirika, mahitaji yetu. Tuko katika nyumba ya Bwana. We are in God's house of prayer. It's time for God to meet us at the points of need.
Naomba usimame, nyosha mikono juu ukiwakilisha mahitaji, shida, matatizo katika jina la Yesu. E Mungu Baba, angalia mikono imenyoshwa mbele zako kama ishara ya kusalenda, kama ishara ya kujikabidhi mikononi mwako, kama ishara ya kutua mizigo ya majonzi, ya huzuni, ya matatizo, ya ukiwa, ya ukame, ya kupungukiwa, ya kuishiwa, udhaifu, magonjwa, kila kitu. Baba, unajua kila mmoja wetu. Ulisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Baba, chukua matatizo, chukua mizigo ya magonjwa, chukua mizigo ya ufukara, chukua mizigo ya kupungukiwa, ya kuishiwa, ya udhaifu, ya huzuni, ya kutokuelewana, ya kukosa amani, ya kukosa baraka. Katika jina la Yesu na kusihi Baba, yeyote atakayefanya kama nilivyofundisha, papo hapo wachilie baraka, mafuriko ya baraka, mafuriko ya baraka, mafuriko ya baraka. Ikibidi wote ambao wako hapa leo wahame, wahame, waingie katika kambi ya matajiri, wahame kambi ya umaskini, wahamie kambi ya utajiri. Na wape moyo wa kutoa, wasiwe bahili. Wape moyo wa shukrani, ili wasije wakageuza baraka zao kwa laana, kama Malaki sura ya 2 ya kwanza na pili inavyosema. Wape moyo kama walio nao Manyoni Singida, moyo wa kutoa sacrificial, moyo wa shukrani isivyo kawaida. Katika jina la Yesu nimeomba haya, amen.
Amen.